Wakati ambapo utakuwa ukiulinda urithi wako, haimaanishi hali itakuwa shwari kila wakati. Huyu Naboth alipoamua kutulia na shamba lake, haukuwa wakati wa yeye tayari sasa kusema kwamba tayari maisha yamekuwa shwari. Wakati ambapo unakuwa ukiendelea kuzingatia kile ambacho Bwana amekuagiza, ndio wakati ambapo dhoruba zitakuja kwa ajili ya kukushambulia. Naboth alipotulia ndio wakati ambapo mke Yezebeli, mwanamke huyu, anaamua kwenda kufanya hila na kumua ili kusudi alitamalaki shamba, ili kusudi alimiliki shamba. Unajua kuna wakati ambapo tutakubali kumpatia shetani maisha yetu, wakati ambapo tutakubali kumpatia shetani urithi ambao tumeupokea, atautumia vibaya. Naomba pia tuchukue picha kidogo ambayo Biblia imeeleza hapa, au kisa kimesema hapa. Naboth, hili shamba lilikuwa ni shamba la mizabibu, lakini mfalme anakuja kumwambia nataka nilifanye shamba la nini? La mboga mboga. Unajua habadilishi shamba, lakini matumizi ya shamba anayabadilisha. Shetani akija kwako wewe kijana na kwangu mimi kijana, hatabadilisha ujana, anabadilisha matumizi ya ujana, kwa sababu pia ana kazi nayo. Shetani anapokuja kukuingilia wewe kama mzazi, haji kuondoa watoto, hata kufanya wewe usiwe mzazi, utabaki kuwa kama mzazi, lakini matumizi atakubadilishia. Inawezekana Mungu amekupatia karama ya uimbaji, unapokataa kuitumia kwa Bwana, shetani anapoichukua hataacha kukwambia usiimbe, utaimba, lakini atakutumia tofauti. Yaani urithi ambao Bwana ametupatia ni wa thamani na tuutumie kama Kristo anavyohitaji.